Hapa kumenoga na mashabiki wanazidi kujitokeza kwa wingi, na hapa niko na shabiki Pacome, lakini pia niko na Malaika, anaitwa Malaika huyo eh?
Malaika wa Simba rafiki yangu bwana amelia sana bwana. Bana nipeleke nikaangalie mpira mzuri, nikamwambia mpira mzuri si Yanga. Tarehe 26, tarehe 27 tunapiga kula. Kwa hiyo nikambeba kutoka Tegeta nikamleta mpaka hapa. Kwa hiyo anafurahi kwamba kuona kwamba tunamtoa kocha Mjerumani, tunamtoa kocha Argentina, tunamleta kocha Mjerumani. Kwa hiyo muda mrefu alikuwa anajiuliza tangia tulivyomleta yule Mjerumani. Akawa anajiuliza bwana Pacome, hivi hapa kuna nchi mbili, Ujerumani ambao wanacheza Bundesliga, kuna wale wa Argentina ambao wachezaji wengi wametokea kule. Hivi hapa mabadiliko mnayofanya yatakuwaje? Hii timu itakuwa, nikamwambia hii timu itakuwa nzuri. Sasa nataka kuja kuona leo. Nikasema nitamlipia nani kiingilio, amekuja rafiki yangu.
Na tuheshimiane kwanza. Tuheshimiane.
Si ya kulipia. Tumetoka wote.
Pacome tuheshimiane.
Si tumetoka wote.
Wewe umenilipia mimi wewe?
Si nimekulipia.
Umenilipia?
Sasa au ndio maana nasema mashabiki wa Simba. Yaani ukiwa Simba akili yako nayo inakuwa inasahau.
Mwandishi wa habari. Hebu wewe ukiniangalia mimi jinsi nilivyo na ukimwangalia huyu, sawa? Nani bosi hapa?
Bosi mimi, wewe unaona yani rangi nyekundu, unaona hizi rangi. Yaani
Au kwa vile wewe kidogo bigi.
unajua watu wengi wanaopoteza mwelekeo wa mara nyingi hawajali. Wewe akala hata takataka, anakula chochote, kwa hiyo mwili lazima akikuta hata watu wanakula sehemu yeye ana uwezo wa kula.
Alafu
Okay, sawa. Malaika, wewe ni Simba lakini umekuja leo kuangalia mchezo wa Yanga. Labda kipi ambacho kimekuvutia kufika hapa hii leo?
mimi ni Simba, nimekuja kuangalia mchezo wa nyumbani wa kutoka kule Sudan ambayo kwa Libenge.
Kwamba wewe ni Msudani?
Mimi asili yangu ni Sudani, babangu anatoka Sudani.
Okay.
Mama yangu anatoka kule Mtwara kule.
Sudani ya Tegeta au? Kule Tegeta kuna Sudani.
Nimetoka Sudani. Sawa. Kwa hiyo asili yangu mimi ni Msudani. Na nilipoona kwamba sasa Sudani iko hapa imetua, basi na mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani nikatae? Na ubini wangu mimi babangu ni Msudani. Kwa nini mama kuja Sudani?
Kwa maana hiyo leo credit unawapa Sudani kwamba ndo wataondoka na ushindi.
Na asilimia 75. Asilimia 75 leo Sudani.
Nimetoka 100 sasa hivi mpaka 75.
Asilimia 75, asilimia 75 leo Libenge anaibuka na ushindi, Yanga anafungwa.
Yaani uoga unazidi kukuingia.
Kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi hana tena jinsia, anafungwa kila siku. Hapa alipo sasa hivi Yanga ana mishono hiyo minne. Mshono wa kwanza Azam, mshono mmoja. Amezaa mtoto wa kwanza. Mimba ya pili kapata mapacha watatu na amezaa kwa operation. Sasa kiuhalisia mtu yote ambaye anazaa kwa operation, operation zikishafika tatu, operation ya nne ina maana ni ya mwisho. Kwa hiyo mimi nakuja kumalizia pale palipobakia. Lazima nitoe, sawa, na pia lazima nimuongezee maumivu na operation yake uende vizuri. Yanga sasa hivi sio timu, ni sawa tuna kikundi cha auni au jongi zile za EFM.
Basi ngoja tutaona dakika 90 ni Yanga au ni Sudani, na wewe ni Msudani.
Mimi ni Msudani, ndugu mwandishi wa habari. Huyu nimeshamaliza kabisa, sawa. Nimetoa ahadi zangu leo. Sawa. Leo Yanga akipata ushindi hapa, huyu jamani muendelee jogoo. Na nimekuja naye jogoo, kama uongo aseme.
Sasa tu mwandishi huyu bwana kanua kajogoo, lakini kajogoo kenyewe kadogo afu kana matege. Nikajiuliza wewe kweli unataka kutoa hiyo ahadi au unatania?
Umeona hicho kitu eh? Mwandishi wa habari?
Amefika, alikuwa anasema ana uhakika wa 100%, sasa hivi amefika 75.
Zote ni ahadi ya kwanza. Ahadi ya pili nimewambia watu wote nchi mzima wanafahamu. Sawa. Na nchi mzima wanafahamu kwamba leo Yanga anafungwa. Sawa. Ila nimetoa ahadi nyingine. Mimi na hapa akrilai. Ukiniwekea hapa Yanga, ukiniwekea sumu. Baada ya mechi kumalizika hapa, niwekeni Yanga na sumu. Yanga akifungwa mimi nachukua sumu na kunywa na kufa.
Kabisa.
Yes.
Nitakutafuta baadaye.
Yaani baada ya mechi kumalizika, nichukueni sumu. Baada ya Yanga akipata matokeo ameshinda Yanga, chukueni sumu mniue.
Manara TV mimi unakuwa naye. Yaani mimi leo simwachi na nahakikisha kwamba anapokaa ambulance inakuwa karibu.
Baada ya mechi nitawatafuta wote wawili.
Nawashukuru sana.
Asanteni.
Haya.
Asanteni sana.